Wanawake, what do you learn from this Martha Mwaipaja? Unajifunza kitu gani kutoka kwake? My dear, sometimes sio usikimbilie kukopi kila kitu. You see someone has left her husband. You see your fellow friend, mwanamke mwenzio amemwacha mume wake. Kwa sababu ni maarufu na unaona kumwacha mume wako ni jambo la kawaida. Either because you know is a spiritual woman, yani unaona mwanamke wa kiroho ni mwimbaji au ana huduma, hujui ana mangapi amemfanya mwache mume wake, kwa sababu zipi zimemfanya aache mume wake. You're just copying, na sababu iliyomfanya aache wewe hauko nayo, na ndio maana si vizuri kuchukua kila kitu kutoka kwa mtu. Chukua yale mazuri, mabaya achana nayo. Usione watu wanavumilia kwenye ndoa ukafikiria wana akili. Wanavumilia kwa sababu wanajua iko sababu. Uvumilivu ni miongoni mwa matunda ya Roho Mtakatifu ambao yapo.